Jeshi la polisi pia linamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za kutapeli watu kwa kutumia majina mbalimbali, na kwa mara ya mwisho ametumia jina la Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hebu sogea. Huyu bwana amekuwa na shida hiyo. Hivi tunavyosema anayo kesi ambayo inaendelea mahakama ya Kisutu. Wakati ule alijifanya kwamba yeye ni Profesa Mbawala, wakati huo waziri wa ujenzi, akapiga hela. Na juzi pia amejifanya yeye ni Dr. Bashiru amefiwa, na akaomba michango kutoka kwa watu wanaomfahamu, na akafanikiwa kupata pesa kutoka kwa watu wawili ambao sitataja majina yao kwa nyadhifa zao. Mmoja amemchangia shilingi 200,000, lakini mwingine akamchangia shilingi 170,000. Yeye alijifanya ni Dr. Bashiru amepata msiba, na kwa sababu hiyo anaomba watu wampe rambirambi. Ni tabia yake. Kesi ya pili hii, anatumia viongozi, majina ya viongozi wetu wa kitaifa kwa ajili ya kujipatia kipato bila halali. Toe hapo. Aidha, mtuhumiwa amewahi kufanya hivyo, nimelieleza, kujifanya yeye ni Makame Mbarawa aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Ni waombe wa Tanzania wasiwe wepesi wa kuingia kwenye mitego ya watu wanaoendelea kujitafutia kipato kinyume cha sheria. Ni vema mtu anapopata simu yoyote awe makini kwa ajili ya kufuatilia ukweli na uhalali wa simu husika, na hasa hizi simu zote ambazo zinahitaji kutuma hela. Ukifanya hivyo, pesa hazitaenda kwa matapeli hawa, badala yake itajulikana kwamba anayeomba hela ni tapeli, na kwa sababu hiyo pesa zitaokolewa. Tunakamilisha taratibu ili jalada lipelekwe kwa mwanasheria tayari kwa kuandaliwa chaji kumfikisha mahakamani.